Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Tahadhari juu ya upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari. Kufuatia utabiri uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania juu ya uwezekano wa kutokea kwa upepo mkali unaoweza kufikia kilomita 50 kwa saa na mawimbi makubwa ya bahari yanaweza kufikia mita 2.5 kuanzia kesho Alhamis mpaka tarehe 3 Ijumaa ya mwaka huu 2022. Hivyo kutokana na utabiri huo, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa inawaomba wananchi wote kuchukua tahadhari kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, watumiaji wa bahari wakiwemo wavuvi, wasafiri na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuchukua tahadhari juu ya athari zinazoweza kujitokeza. Pili, kwa vyombo vilivyowekwa katika nanga na kuegeshwa baharini, basi ni vyema wamiliki wa vyombo hivyo wakaangalia usalama wa vyombo vyao ili kutopata athari yoyote inayoweza kujitokeza. Kwa upande mwingine, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa inawaomba wananchi kuepuka kukaa chini ya miti mirefu na kuondosha vyombo vyao yakiwemo magari katika maeneo hayo. Nne, kwa upande wa makaazi, wananchi wanashauriwa kuchukua tahadhari hasa kwa nyumba zilizoezekwa kwa kulazwa mabati au kuwekewa mawe na matofali. Lakini tano, kamisheni inazitaka taasisi zote zinazohusika kuchukua hatua stahiki ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza kufuatia utabiri huo uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa, pamoja na kutoa taarifa za haraka kwa mamlaka husika. Sote tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kupunguza athari ya majanga yanayoweza kutokea. Asanteni sana. Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, kwanza kwa sababu taarifa hii imetolewa kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa, na sisi wajibu wetu manake kuitafsiri taarifa hii, lakini pia kuipeleka kwa wananchi ili kuweza kuchukua tahadhari. Lakini kwa upande mwingine kwamba tumechukua hatua za msingi kwanza kutoa taarifa hizi kwa njia tofauti. Kwa hiyo tumetoa hizi kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia meseji, hususan kupitia masheha takriban wote kwa upande wa Unguja ni bulk SMS. Na lengo la msingi kwa sababu tunakuwa tunapata athari hususan katika maeneo ya bahari, kwa upande wa vyombo vya usafiri lakini pia wavuvi. Kwa hiyo moja katika hatua ya msingi kwanza ni kuilinda jamii, na katika kuilinda maana yake ni kuipa taarifa. Hatua ya pili tunaendelea mbali ya kupashana na taarifa, lakini msingi wa hoja kuona jinsi gani taasisi husika nazo kuziweka tayari katika mazingira tofauti. Kwa hiyo taasisi zikiwemo vikosi vyetu, lakini vile vile taasisi nyingine ambazo pia zina mamlaka kwa upande wa usafiri baharini nazo pia kuziweka alert juu ya athari zote ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo kwa sababu huu ni utabiri, na utabiri maana yake una mwelekeo. Inaweza yakatokea, lakini inawezekana hali ikawa ni shwari. Kwa hiyo Waswahili husema tahadhari kabla la athari. Tunachokifanya zaidi ni kuitahadharisha jamii ili kuepuka athari ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo huo ni mkakati wetu namba moja, na tunaamini kwamba wananchi wakizipata taarifa hizi basi itakuwa ni njia mbadala ya kuepuka athari kwa siku moja ama mbili hizi, ili tusiweze kushuhudia maafa ya aina yoyote.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.